Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele ndani ya Simulizi Club na riwaya tunayoendelea nayo inakwenda kwa jina la Julai 7, hii ikiwa ni sehemu ya 5. Na kukumbusha kwamba riwaya hii imeandikwa na mtunzi Richard Mwambe ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0766974865. Na Simulizi Club tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo, lakini kwa WhatsApp nambari tunapatikana kupitia 0743217523. Hii ni sauti ya PascoTuliano. Tunasonga mbele katika sehemu ya 5 ya riwaya yetu hii inayokwenda kwa jina la Julai 7. Kamanda Amata aliinuka kutoka pale alipolala na kushuhudia mishike mishike iliyokuwa huko chini. Alirudi haraka kwenye lifti na kuingia, kisha kuiamuru kuteremka mpaka pale pale alipopandia. Aliusukuma mlango ofisini kwake kwa nguvu na kuingia kwa minajili ya kuwahi yule msichana. Alikuta peupe, hakuna msichana wala nguo yake. Alitazama huko na huko, hamna kitu. Alichoma bastola yake na kuwahi chini ya jengo lile ambapo vurugu kubwa ilikuwa pale katika korido kubwa karibu na supermarket ya Shoprite. Alisimama na kutazama huku na kule, hakumuona. Akasogea karibu na barabara kubwa ile ya Samora. Huku na huko alimuona mtu aliyevaa vile vile, akamkimbilia na kumkamata, lakini hakuwa yeye. Amata alichanganyikiwa, akaendelea kusaka huku na huko, lakini hakuna mtu. Kila mtu alimuona kama amechanganyikiwa vile. Magari ya polisi yalianza kuingia eneo lile kwa mbwembwe, yakifuatiwa na yale ya zimamoto. Tayari askari wa usalama barabarani walishaifunga barabara ya Samora kuanzia mnara wa sasa mpaka makutano yake na ile ya Morogoro, ili kuruhusu shughuli ya uokoaji kuendelea kama inabidi. Kamanda Amata akiwa na bastola yake mkononi aliteremka ngazi na kufika barabarani ambako kulikuwa na vurugu za watu tu wakikimbia na kukanyagana, kelele za bomu bomu zikiendelea kutawala eneo lote lile. Watu wa zimamoto waliingia ndani ya jengo hilo tayari kwa kazi yao ya uokoaji. Watu waliobaki ndani walikuwa wakitolewa na kupakiwa kwenye magari ya wagonjwa na kukimbizwa hospitali. Amata alirudi na akarudisha bastola yake kiunoni na kusimama sehemu akitazama pilikapilika zilizokuwa zikiendelea, huku macho yake yakipepesa kiufundi kuangalia kila anayeingia au kupita eneo lile. Moyo ulimpiga kwa nguvu alipoona wafanyakazi wawili wa zimamoto wakiwa wamemshika msichana mmoja wakitoka naye nje katika harakati za kumwokoa. Lakini cha kushangaza, msichana yule hakupakiwa kwenye gari la wagonjwa, bali walimpakia kwenye gari la zimamoto, kisha wale jamaa nao wakapanda. Lile gari aina ya Dennis liligeuzwa na kuanza kuondoka eneo lile, likichukua barabara ya Samora kuelekea picha ya askari, kisha kuifuata barabara ya maktaba. Kamanda Amata alijua ile ni triki na alijua kuwa kwa vyovyote ilikuwa ni mbinu ya kumwokoa binti yule. Hakuwa na muda wa kujiuliza maswali mara mbili. Alitazama huko na huko na kumwona askari mmoja aliyekuwa na Honda ya kipolisi 350 cc. Alimfuata na kumwamuru ashuke mara moja. Kisha akakaa juu ya ile pikipiki na kuingiza gia ya kwanza. Aliizungusha kwa ufundi mkubwa na kuiacha barabarani katika ile barabara ya Samora na kuichukua ile ya Morogoro. Alipofika barabara ya Bibi Titi, alikunja kulia kwa kutumia upande usio sahihi ili kuikabili lile gari ya zimamoto. Hakukosea, kwani aliliona ikija upande huo. Mara moja akaitoa ile bastola yake na kulenga tairi ya lile gari. Shabaha ya kwanza haikuwa sahihi. Dereva wa gari lile aliliona hilo, akaliumbisha na kufanikiwa kuipoteza ile shabaha. Amata aling'ata meno. Wakiwa jirani kabisa, kabla hawajafanya lolote, kishindo kilisikika. Pikipiki ya Amata ilikanyagwa na kupondwa pondwa kabisa. Amata alijirusha pembeni na kutua sawia kwa goti moja, bastola yake ikiwa mkononi. Shabaha ya pili alipiga tairi la nyuma na kulifumua vibaya.
Lile gari liliyumba barabarani na kusababisha ajali kadhaa, lakini hakuna aliyefuatilia. Jamaa walijua vyema kazi yao. Likaacha barabara ya Bibi Titi pale kwenye mataa ya Da to Tek na kukunja pale kwenye mataa ya Datek na kukunja kulia kuelekea Faya. Amata alibaki chini barabarani akiwa hana la kufanya, lile lori likiwa limeshaondoka. Hayawani wakubwa hawa, aliwatukana kimoyomoyo na kujinyanyua, lakini alijikuta akirudi chini na maumivu makali kwenye bega lake la kulia. Aliiokota bastola yake na kuiweka mahali salama. Watu walianza kujaa wakijua kuwa huyo ni jambazi. Wengine walitoa mawe tayari kumpiga. Kamanda Amata aliona hiyo ni hatari. Alichoma bastola yake na kufyatua risasi kadhaa hewani na kuwafanya watu wale kutawanyika. Kwa haraka alinyanyuka pale alipo, licha ya kuwa alikuwa na maumivu. Alijikokota na kuifikia taksi ya jirani na kuomba apelekwe eneo la tukio, na mara yule dereva akafanya hivyo. Madam S alitulia tuli kama maji ya mtungini, huku akili yake ikizunguka kwa kasi, akitafakari jaribio lile ambalo kama si Amata basi jengo la JM Mall lingekuwa likiteketea na kusababisha vifo vya watu wengi, hasa cha Amata mwenyewe ambaye ofisi yake ya siri iko hapo katika jengo hilo. Hakuwa anajielewa kisawasawa. Mbele yake mezani kulikuwa na mafaili kadhaa ambayo labda alitaka kuyafanyia kazi au sijui alitaka afanye nini. Aliinuka na kupekua faili moja baada jingine, kisha akachukua moja na kulitia katika begi maalum na kufunga ofisi. Alijipakia katika gari lake na kuondoka eneo lile. Breki yake ilikuwa mbele ya ofisi ya Wizara ya Ulinzi. Moja kwa moja aliingia ofisini kwa Mheshimiwa Maige na kulitoa lile faili, kisha alitupia mezani kwa waziri huyo. Mheshimiwa, mimi naona ili tuifanye hii kazi yetu vizuri, mwachilie huyu mtu awe huru tu. Madam S aliongea kwa jazba. Oh, madam vipi tena? Mbona hasira mchana huu? Waziri Maige aliongea huku akiwa amesimama. Hivi leo watu wangekufa mamia kama si Amata kufanya liloweza. Msichana yule alitaka kujitoa mhanga kwenye ghorofa ya ngapi sijui. Hapana mheshimiwa, mpe remove order huyo mtu atoke arudi tu kwao. Juu ya meza ya Waziri Maige, faili lililoandikwa Jegran Grashan lilikuwa limetulia likisubiri amri ya waziri ili afanyiwe kazi. Waziri Maige aliangalia faili lile na kutikisa kichwa chake kuonesha kama hajakubaliana na kitu fulani. Madam, hili swala lipo juu ya uwezo wangu. Inabidi Mheshimiwa Rais ndiye aamue juu ya huyu mtu kama kutoka au la. Mheshimiwa Waziri, naomba tulishughulikie ili haraka iwezekanavyo. Mimi nafikiri tukimwachia huyu tutakuwa katika hali ya utulivu sana, na hapo tunaweza kuwasaka hawa jamaa kwa taratibu tu mpaka tutawakamata. Msikilizaji, riwaya yetu sasa inatupeleka mpaka katika gereza la Ukonga. Kwa nini watu wako wanafanya milipuko ya namna hii? Wanafikiri kwa kufanya hivyo ndio tutakuachia huru? Kamishna wa magereza Tanzania alikuwa akimuuliza Jegran huku akiwa na jopo la watu wengine. Waziri Maige na Madam S walikuwa miongoni mwao. Sasa kwa nini mnaniuliza swali kama hili? Na nyinyi wenyewe mnajua na wameshakwisha kuambia wanataka nini. Mkitekeleza wanalotaka mtakuwa huru dhidi ya mashambulizi haya. Msipotekeleza mtaendelea kuangamia. Jegran alijibu kwa sauti yake kavu tena na ya upole. Serikali ya Tanzania inataka kukuacha huru. Uko tayari? Waziri wa Ulinzi Bwana Maige alimuuliza. Hata mimi nashangaa kwa nini mmenifunga bila kosa. Sina kosa mimi, Jegrani alijibu. Huna kosa? Hauna kosa? Kwa hiyo kulipua ubalozi wa Marekani hapa nchini sio kosa, sio? Madam S aliuliza kwa jazba. Mimi nililipua ubalozi wa Marekani, wangenikamata wa Marekani. Sasa ninyi mmenikamata kwa kosa gani? Ndio maana mnapata misukosuko, na sasa jiandaeni kwa maangamizi. Madam S alishikwa na hasira na kung'ata meno. Baada ya mazungumzo hayo na tayari walikubaliana kumwachia huru gaidi huyo, jopo hilo lilitoka katika eneo hilo na kuondoka zao. Akiwa na bandeji yake mkononi, Kamanda Amata alitembea taratibu pembezoni mwa barabara ya Morogoro katika eneo la Jangwani, ambapo lile gari la zimamoto lilikuwa limetelekezwa hapo na jeshi la polisi lilikuwa likifanya jitihada za kuliondoa katika eneo hilo. FK Security Group Ilikuwa ni nembo iliyong'aa sana katika ubavu wa gari lile. Kamanda Amata aliitazama nembo ile na kuipiga picha kwa sababu mbalimbali za kikazi. Kisha bila kuongea na mtu yeyote, aliingia kwenye taksi na kuomba kupelekwa eneo la Mikocheni. Alifika moja kwa moja hadi katika ofisi za FK Security Group. Taratibu aliuendea mlango ulioandikwa FK Security na kubofya kitufe cha kengele. Alipoitikiwa aliufungua na kuingia ndani. Msichana mrembo alikuwa nyuma ya kompyuta kubwa akiendelea na kazi. Karibu kiti kaka, nikusaidie nini? Alimuuliza Amata. Naitwa Stephen Amalutwa, ni mwandishi wa gazeti la Dar es Salaam Leo. Nimekuja hapa kuulizia juu ya sakata la gari lenu lile la zimamoto kutumika katika jaribio la kigaidi pale JM Mall ghorofa ya 7. Alijitambulisha huku akiweka kitambulisho chake mezani, kitambulisho cha uandishi wa habari. Gari yetu sisi imetumika? Ipi hiyo? Mbona mimi sina taarifa na ndiye ninayeratibu shughuli zote za ofisi hii? Aliuliza yule dada. Inawezekana, lakini gari ile ni ya kwenu ndio. Amata mwandishi bandia akatoa simu yake na kumuonesha ile picha ya gari hiyo na namba zake za usajili. Yule dada alipatwa na mshituko na akanyanyuka na kumwambia Amata asubiri. Kisha akaenda na kuingia katika ofisi fulani, na baada ya dakika kadhaa alitoka na kurudi pale alipokuwa mwanzoni. Bwana Amalutwa, haya, ingia ofisi namba 3 pale utapata majibu yako yote, aliambiwa. Kamanda Amata aliinuka na vifaa vyake na kuelekea katika ofisi aliyoelekezwa. Mbele yake aliketi bwana mmoja mnene kidogo ambaye alikuwa na ndevu nyingi zilizozunguka uso wake kwa upande wa mashavuni. Walitazamana na Amata kisha wakashabihiana na kuanza mazungumzo yao. Kutokana na maelezo yako bwana Amalutwa, sisi hatuna gari ya uokoaji yenye nambari hizo. Gari zetu zote ni hizi hapa, aliongea yule bwana alijitambulisha kwa jina moja la Skoleti. Alitoa faili kubwa na kufungua kadi original za usajili wa magari yale. Amata alitazama na kweli hakuwa na gari iliyosajiliwa na namba hizo. Na unasemaje kuhusu hii nembo yenu ya kampuni katika gari hile? Alimuuliza. Itakuwa ni wahuni tu wameamua kutumia jina letu tu ili kutuharibia biashara. Kama unavyojua, sisi ndio kampuni ya kwanza binafsi kuanza kutoa huduma hii, Skoleti alijibu huku akirudisha lile faili kwenye shelf maalum lililokuwa katika kabati moja kubwa pembezoni mwa ukuta. Amata aliandika vitu fulani katika kijitabu chake. Kwa macho ya kipelelezi aliiangalia ofisi ile na kuona sehemu zote zenye ulinzi na vifaa vya ulinzi. Moyoni mwake aliahidi kurudi usiku huo kwa upekuzi zaidi. Waliagana na kuondoka katika ofisi hiyo. Skoleti alitoka ofisini kwake akiwa amefura kwa hasira mpaka kwa sekretari wake. Wewe, nikwambie mara ngapi unielewe? Nimeshakwambia sitaki umruhusu mtu au ongee na mtu kitu usichokijua. Wengine hao ni wapelelezi tu wanatupeleleza. Utasababisha kampuni hii kufungwa wewe. Sasa nakupa likizo ya mwezi mmoja na malipo yote yanayokustahili. Utarudi kazini baada ya mwezi mmoja, alimkemea yule dada. Lakini bosi, yule si ni mwandishi wa habari na alikuwa katika majukumu yake ya kazi, aliuliza yule dada. Nani alikwambia? Yule ni mpelelezi wa serikali, mpelelezi anayetegemewa hapa Tanzania. Wewe unamruhusu watu tu waingie. Tunaweza kuuoa humu ndani na wewe usijue. Kisha akampa sonyo refu. Baada ya dakika 2 akaja na hawala ya fedha mkononi na kumkabidhi yule dada. Yule sekretari hakuwa na la kufanya. Likizo ya dharura ilikuwa mezani kwake. Hawala ya fedha ya likizo ilikuwa mkononi mwake. Milioni 2 zilisainiwa. Machozi yalikuwa yakimlenga yule dada kwa kosa alilolifanya. Aliichukua ile barua na ile hawala kisha akaagana na bosi wake na kuondoka. Alisimama nje katika barabara ya Bagamoyo, akaangalia kushoto, kulia, hakuona anachokitafuta. Mara akatoa kadi ya kibiashara na kuitazama juu yake. Iliandika kwa wino mweusi na maandishi ya kuremba, Mr. Stephen Amalutwa, ikafuatiwa na namba kadhaa za mtu huyo. Aliinua simu yake na kupiga namba fulani kisha akaweka sikioni. Halo? Ya, mimi ni secretary wa FK Security. Sijui naweza kukuona kaka yangu? Hapana, we niambie nikuone wapi, mimi nitakuja. Aliongea na simu ile Na miadi ya kukutana saa 12 jioni ilikuwa dhahiri kwake kukutana na mwandishi bandia Mr. Amalutwa. Moyoni mwake yule dada alikuwa na uchungu wa kupewa likizo ile, maana alijua anaweza kufuatiwa na barua ya kuachishwa kazi muda wowote. Lakini milioni 2 alizopewa zilikuwa zikimfariji na kumfuta machozi katika hilo. Na msikilizaji, hii ni sehemu ya 5 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Julai 7. Tukutane katika sehemu ya 6 ili tufahamu nini kiliendelea baada ya hapa. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.